Lakini Mungu alivyo maajabu, juzi siku ya Ijumaa amepata mkopo, kaingiziwa milioni 1 kwenye akaunti ya shule, akapata na bumu shilingi 500,000. Namshukuru Mungu sana
Sifa na utukufu ni kwa nani?
kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi ya juu.
Lakini jana mtumishi, jana wakati umeniombea, nina mama mlezi alionilea mimi, amedondoka msikitini wakati ibada ndo wanaswali, sheha amefika katikati, basi hatua akajikuta ameshadondoka amezimia.
Ndio. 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 Ndio.
Alizinduka saa 10 kasoro.
Ndio.
Basi akashushwa nyumbani laki 3. Akiwa nyumbani saa 12 tena akadondoka mpaka akazinduka saa 2.
Ndio.
Akasema naomba mpigieni Safina. Mpigieni Safina, mwambieni mama yake ninateseka.
Wewe ndio unaitwa Safina.
Ndio. Basi kweli
Hebu mpigieni makofi. Unajua jina la Safina ni habari nyingine.
ana binti yake aliyoko Chekereni Moshi.
Ndio.
Mama Rasuli kweli akawa ananipigia simu, kila akinipigia simu wakati ule natoka kwenda nyumbani simu inazimika.
Ndio.
Akinipigia simu pale nataka kuongea simu inazimika.
Ndio.
Hapo hapo ana dada yake anaitwa Maramu.
Ndio.
Akawa ananipigia simu, akinipigia simu, jamani kuna shida gani? Simu inazimika. Mtumishi, leo asubuhi ndo nimepata jibu kwamba jana huyo mama alipata matatizo sana. Kwa hiyo sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya shuhuda yake.
Ila mtumishi, nina vita vikali sana sana kupitia ndugu zangu wananifuatilia sana, naomba maombi kupitia hili.
Hiyo kesi imefutwa leo.
Na wananikalia waganga, kuna waganga watatu na wote wananitafuta mimi, na hata juzi ndugu zangu wamenifanyia vita vya kwenda kufanya uganga juu ya mlima.
Hakuna mtu atakaye kanyaga hapa alogwe alogeke, hiyo haipo, haipo. Mwambie jirani yako unajichosha. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Madhabahu ya ukombozi imeendelea kunionekania, maana nilikuwa mbishi. Kuanzia kule Kahawani nilikuwa mbishi wa madhabahu. Lakini Jumamosi mimi nalima huko Meru Sakila, nimetoka shambani nimerudi, napigiwa simu naambiwa Veronica anaumwa.
Ndio.
Nikapiga simu huku na huku, nikasema apelekwe hospitali au chini ya uangalizi. Wakamchukua wakampeleka hospitali ya wilaya ya Mahenge. Sasa kule amelazwa. Jumatatu, Jumanne anapiga simu ananiambia nenda kwa Rabieli. Nikamwambia mimi sitaenda kwa sababu nimebana sana na mtoto anaumwa. Siku ya Jumatano akapiga simu akasema nenda kwenye maombi ya mtu mmoja mmoja, mimi nimezuiliwa huku sitakiwi nitoke. Kwa hiyo naangaliwa huku kama bed rest. Nikamwambia basi sawa nitaangalia. Ndio nikachukua hatua, nikachukua picha nikaja hapa. Alikuwa ameishiwa damu, ameongezwa damu, alafu akaambiwa hautatoka hapa mpaka upate mtoto wako. Na miezi ilikuwa ni bado. Basi mimi nilivyokuja kuingia nikafika pale mlangoni, nikasema Mungu, mkumbuke Veronica. Umkumbuke maana amezuiliwa na ni mbali kutoka kama hapa na Kilala, watu wanateseka kwenda kumfuata. Basi nilivyoingia hapa tukiendelea kuomba ndio ukamuonekania kwamba kuna mtoto ambaye ameishiwa damu. Kweli ni binti yangu wa mwisho. Ile saa unaniambia kamtafute, piga simu, yuko vizuri, yuko na amani. Nilipotoka nje nilikuta ana furaha kubwa. Akanambia mama, madaktari wameniruhusu.
Mnakumbuka unabii wake nilimwambia apige simu sasa hivi kuna kitu kimetokea kule.
Sasa nikamwambia umeruhusiwa kivipi? Mbona asubuhi tumeongea na wewe wiki nzima hiyo unaniambia kwamba huruhusiwi? Akanambia mimi nilikuwa nakwambia unanicheleweshea muujiza wangu, nenda kwa Rabieli. Kwa sababu hichi kitu nilikuwa nakiona miezi haijafika. Sasa mimi nazuiliwaje hospitali? Sinatesa tu watu. Basi namshukuru Mungu, walimpa vidonge vya kuendelea kunywa vya kuongeza damu. Lakini ni mzima, ana furaha na ana nguvu, maana alikuwa dhaifu. Jina la Mungu libarikiwe.
Pigie Yesu makofi mazuri. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi ya juu.
Ushuhuda wa pili.
Ndio.
Mimi niliposikia hizo taarifa nikawa nahangaika na weweseka. Nikapata kitu kama pressure imenibana sana. Ile siku ya Alhamisi nimefika tu hivi nakuta Kushiriki hapa.
Ndio.
Nikaona majasho mengi yananitoka. Nikamwambia asante Yesu, asante Yesu. Nikachukua t-shirt niliyokuwa nimevaa nikafuta jasho. Baada ya kushiriki kumaliza, mpaka sasa hivi namuinua Mungu. Mimi ni mzima, namshukuru Bwana.
Pigie tena Yesu makofi.
Jina la Mungu libarikiwe. Mtumishi, naomba uendelee kumwombea Veronica huko mikoani, aendelee kupata nguvu ili ashike mtoto wake salama.
Mungu akutunze na neema ya Mungu iko juu yake sasa.
Amina.
Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, wana ukombozi. Nawapenda.
Amen.
Kwa majina naitwa Rosemary, natokea Usa River. Mimi nilipokea muujiza wangu siku ya Alhamisi. Kuna kaka yetu aliondokaga nyumbani miaka 15 iliyopita. Hajuagi familia, hajuagi chochote. Hata chochote kikitokea hatumtafutagi kwa sababu tumeshamsahau. Lakini ile siku ya Alhamisi mtumishi alisema elekezeni mikono mlikotokea. Basi nikaelekeza, tukawa kwenye maombi, mara naona namba geni naingia. Sikuhangaika kupokea kwa sababu niko kwenye maombi. Nilipotoka hapa nikafika nyumbani. Nakaaga na mtoto wake. Mtoto wake kaniambia, shangazi, baba kanitafuta. Ameniambia atanitumia 5,000. Nikamwambia hamna kitu hapo. Hiyo akikutuma nitakununulia kitu chako cha ukumbusho. Maana toka ulivyokuwa na miaka 5 babako hajakutunzaga. Basi akamtafuta mara akapiga. Nikamwambia umefufuka wapi? Akaniambia nipo. Akaniambia nataka nikutumie hela ya watoto wangu wawili, alafu wengine nitawatumia wenyewe. Nikamwambia hebu tuma tuone. Kweli muda huo huo akatuma 12,000. Akaniambia 5,000 mpe huyo, 5,000 mpe na ule mwingine. Nikamwambia na mama yao mbona umemsahau? Akaniambia nitamtumia, nitumie namba yake na ya mama na ya mdogo wangu wa mwisho. Akaniambia wewe usiogope, mimi nitakutumia tu. Nikamwambia mimi niache kwanza, kama umekumbuka familia yako mimi nashukuru. Akaniambia nilipata 50,000, nikasema nitumie watoto wangu wote, ana watoto wanne. Mimi mwenyewe nilishangaa, nikamwambia kwa kweli kakaangu utarudi tata nyumbani sasa hivi. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Yoyote aliyekusahau ukitoka hapa leo akukumbuke katika jina la Yesu aliye hai. Karibu tuambie nini ambacho Yesu amekutendea.
Bwana asifiwe, wana ukombozi.
Amen.
Mimi ninazo sababu za kumrudishia Mungu sifa na utukufu mahali hapa.
Ndio.
Ni mwaka wa jana ulikuwa ni mwezi wa 9.
Ndio.
Nilikuwa nimeletwa hapa naumwa sana.
Ndio.
Nilikuwa sijiwezi. Lakini namshukuru Mungu sikuwa na afya yoyote, lakini afya nilionayo ni ya madhabahu hii. Mungu wetu asifiwe, wana ukombozi.
Ulikuwa unaumwa nini?
Mimi nilikuwa nimeumwa na koo, mchungaji unikumbuki. Ni mimi eti yule uliniombea mtumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa mambo aliyonitendea.
Ndio.
Nimefunguliwa maisha.
Nimemkumbuka Bwana. Huyu ndio yule alikuwa hawezi kula chakula eti. Mnamkumbuka eh? Kwa nilikuwa nimefunga. Ulienda hospitali wapi na wapi ulisema?
Nilienda hospitali kama 3.
Wakisemaje hospitali?
Wakisema nimeishiwa kabisa, ni mtu wa kufa tu.
Ukaambiwa ni wakufa tu. Nini kilitokea baada ya kuja hapa?
Niliposikia sauti ya Mungu inaniambia nenda kwa watumishi, nikaja nyumbani kwako.
Ndio.
Nikakukuta, ilikuwa siku ya Jumatatu.
Ndio.
Nililetwa na pikipiki lakini nilikuwa siwezi hata kutembea.
Ndio.
Nikawa umeniombea, ikawa kile kitu kinapanda, ukaniambia nachelewa, lakini kuanzia sasa siku 7 nakupa uletwe kwenye ukombozi. Nikaletwa kwenye ukombozi kule juu, watu wa Mungu, hii madhabahu ilikuwa haijajengwa. Namshukuru Mungu sana nilivyofika kwenye ukombozi. Akaniuliza kuna nini kwenye koo. Nikamwambia siwezi kumeza ndani ya hapa nyuma nilikuwa siwezi kumeza. Lakini Mungu aliye kwenye madhabahu ya Rabieli Alimuonyesha vitu vilivyokuwa vinanisumbua. Nikawa nimeombewa na nikapona kabisa, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa hilo, na afya niliyo nayo ni kwa ajili ya ukombozi wa mahali hapa.
Ulikuwa unaishi kwa kutumia kwa kula nini sasa?
Nilikuwa naishi hivyo hivyo tu, neema ya Mungu.
Ulipotoka hapo ulirudi nyumbani ulikula nini?
Nilikula ugali na nikawa na njaa.
Ikaenda.
Nikasikia njaa haswa. Mungu akanifungua, nikawa salama hadi leo. Na ninamshukuru Mungu, ulinitabiria kwamba nyumba yangu itakuwa nyumba ya baraka, watu wa Mungu. Mimi sikosi chochote. Yaani kila ninachohitaji nakipata, watu wa Mungu.
Kila unachohitaji sasa unapata.
Nakipata.
Si nikuambukizie hiyo baraka.
Cha pili, shuhuda nyingi sana, lakini nashuhudia shuhuda tatu. Ushuhuda mwingine, nilikuwa na watoto wangu walikuwa ni wanaendaenda tu ovyo. Na mzee alikuwa yuko nyumbani ndani ya miaka 2, nilikuwa tu niko tu. Lakini watu wa Mungu niwaambie, nimepata hela za kupeleka soda, nimepata ng'ombe ya kupeleka ukweni, nimepata hela ya aina yote, na harusi ni mwaka ujao.
Ukiwa na nabii kila kitu kwako ni sawa sawa.
Amen. Namshukuru Mungu kwa hilo, na ndio maana nimekuja na mzee yuko hapa.
Hebu simama baba utupungie. Simama tu tupungie. Pigie tena Yesu makofi ya juu.
Namshukuru Mungu kwa mambo aliyoyatenda. Nimefunguliwa kirefu, watu wa Mungu. Nimefunguliwa sana. Nimeambiwa ndoa yako itakuwa na amani. Kwela alipokuja nimenenepa zaidi. Yaani ananiuliza unataka nini ule? Jamani, nawaambia kweli hapa ni mwisho wa mambo yote. Namrudishia Mungu sifa na utukufu, maana ametenda mambo ya ajabu juu ya familia yangu, na harusi ni ya mwaka ujao.
Nitakuja kwenye hiyo harusi.
Amina mtumishi.
Hata kama hujanipa kadi nitakuja.
Nitakupakaje mtumishi?
Haya, pigie Yesu makofi ya juu zaidi. Mungu aendelee kutunza muujiza wako.